Mtu mwenye kisirani amejaa na maneno, mi sipendi ujinga, mimi sitaki sini, mimi, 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 mimi. Kwa nini mimi, mimi? Kinachosema mimi ni ile nafsi. Kwa hiyo ili udhibiti kisirani, dhibiti nafsi yako hiyo inayosema mimi, mimi wa kuambiwa hivi, mimi wameniambia nini, mimi wa kufanyiwa hivi, mimi wa. Ndio maana mwisho unazira, kisirani kinapanda. Yani mimi mke wangu, mimi mke wangu niliyemuoa kwenye, yani mimi ananipanda kichwani, mimi, mimi. Mama na anasema mimi, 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 mume wangu, mimi, mimi. Kwa hiyo tule tu mimi, mimi, tunakutana humo ndani. Kwa hiyo aka mimi, au yule mimi, unakuta ndani humo kisirani kimeinuka, watu mpaka wanafika mahali wana divorce. Lakini kilichofanya wa divorce, walishindwa kudhibiti nini? Nafsi. Umeshindwa kudhibiti nafsi, ikatengeneza kisirani. Ndio maana kuna pasta mmoja alimfukuza Mkristo kisa amemuita jina lake. Yaani kama hivi, si pasta wenu mnamfahamu jina au mnaogopa asije akawafukuza? Wangapi wanajua jina la pasta? Anaitwa nani? Amos. Si ni jina lake? Si ndio anaandika hata kwenye vitambulisho na vitu gani? Si ndio alipewa na wazazi wake? Si ndio? Sasa yule pasta akaitwa jina. Yaani kwa mfano wewe mwite Amos. Amos. Unajua kitakacho panic ndani ya Amos nini? Kwa sababu Amos hata yeye akisimama anasema naitwa Pastor Amos. Mwite sasa Amos. Uone muziki wake. Kwa sababu kila kitakacho paniki sio yeye, nafsi.